Maana kupitia wewe, hata kama huoni Mungu akiwajibu kwa haraka, bado ni uvumilivu wa Mungu. Mungu anahitaji na wewe uwe mvumilivu vile vile. Wakati unafika utaona majibu ya machozi yako. Hakuna machozi ambayo tunamwaga chini ambayo hayataleta majibu. Nataka nikwambie, ndani ya jamaa zetu, ndani ya familia zetu, hata ndani ya taifa hili pia. Ninajua wengine wanaponitazama, sizungumzii mambo ya siasa, mimi sio mwanasiasa na sina mpango wa siasa, lakini mimi ni mnenaji wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anahitaji mabadiliko, na ndio maana anasema wema unatuvuta tuingie kwenye toba. Toba maana yake ni mabadiliko, ni kugeuka njia ambayo unatembea, unajua ni kinyume na Mungu. Kama ulikuwa unaenda unatakiwa ufanyeje? Turn about. Ndio maana toba sio kugeuka tu, kuomba msamaha kwa yale uliyoyafanya. To be sorry for what you have done and to promise not to do it again. Sio kwamba unaomba msamaha na unarudia yale yale. Ukiomba msamaha manake unatoa ahadi mbele za Mungu kwamba utarudia tena, na kwa Mungu ni Mungu wa maagano. Kila agano analolitoa lina ahadi zake. Hakuna ahadi hata moja inaweza kutimia kwako kama hutimizi masharti. Every promise, kila ahadi ina masharti. Unanisikia vizuri? Sema kwa lakini yeye ni kiongozi, mwanzilishi, asili ya. Ndio maana tunaita Mungu Baba. Mungu hawezi suruali, sio mwanaume wala sio mwanamke. Maana yake ni cheo ya kwamba yeye ndiye asili ya uzima wetu, asili ya maisha yetu ni Mungu. Na kama tunataka tuendelee kubaki kwenye asili ya Mungu, lazima tukubali kuongozwa naye. Asili ya mila za kwao, asili ya matambiko ya kwao. Inawezekana kwa nje mnaonekana watu waabudu, lakini ndani kuna roho za mizimu zinafanya kazi. Ndio maana miongoni mwa watu wengine hapa kwenye mkoa wa kwenu, kukitokea jambo lazima wafuate desturi za wakale. Na ndio Mungu asipofanya wakale waliowaleta hivyo, nimewafanya nini? Mbona hamwangalii mataifa ambao hawanijui mimi, wana miungu yao, pamoja na miungu yao haijatokea taifa moja anachoona Mungu analia. Ndio maana anaonyesha makosa mawili huku, niona muda haututoshi. Kosa la kwanza ni kumwacha Mungu. Kumwacha Mungu maana yake ni kukubali mauti. Kumwacha Mungu maana yake ni kukubali mila za kwenu. Kumwacha Mungu maana yake ni kukubali matambiko. Kumwacha Mungu maana yake ni kuingia kwenye agano jingine la kuzimu. Kwa nasikia hadithi ya watu wa Mbeya. Ikitokea ndugu yako akapata ajali, labda amepata ajali akafa kwenye maji, ni moto, au akagongwa na gari, mkileta ile na yule maiti mkimleta, haruhusiwi kuingia ndani. Nasema kalie huku huku nje. Kwa nini? Tukimuingiza ndani tunaingiza balaa, tukimuingiza ndani tunaingiza mkosi, tukimuingiza ndani tunaingiza nuksi. Mmepata wapi? Yameandikwa wapi? Ni kitabu kipi kimeandikwa? Lakini shetani ana mafundisho yake na wengi wameshika, na ndani bado unaona Wakristo lakini wapagani. Sababu ufalme wa Mungu ni utawala wa kipekee, na ndio maana wajumbe wa kwanza kuja walizungumzia habari ya toba. Yohana akapiga kelele juu ya toba. Yesu naye alipokuja alipiga kelele juu ya toba. Katika ile Mathayo sura ya 4 mstari wa 17 akasema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu hauwezi kuwa ndani yako na hauko duniani. Halo, isipokuwa kwa condition. Ili uje ndani yako ni kwa condition. Sema condition. Yes. Kwa sababu Mungu unayetaka kuungana naye ni Mungu wa maagano. Haleluya. Na kila covenant ina ahadi. Ahadi lazima utimize masharti ya kwamba huu utawala wa Mungu hauko duniani. Dunia imeshauzwa kwa shetani, na ndio maana watu wa dunia wanafanya wanachotaka, wanamsikiliza mfalme wa dunia shetani. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 anasema ni Mungu wa dunia ambaye amepofusha watu fikra zao, nuru ya injili isizuke ndani yao. Ndio maana leo tuna watu ukimwambia habari ya wokovu anakataa, anakwambia dhehebu letu sisi hatuokoke, hawa wanaokoka ni walokole, ni madhehebu fulani, wamewapa majina, labda Pentekoste, labda Assemblies. Huwa ni ujinga, just end. Anayeokoa si dhehebu, anayeokoa ni Yesu Kristo. Ndio maana ameitwa Mwokozi, na Shetani yeye mwenyewe ndio akatawaliwa, na ili huo utawala wa Mungu ndani yako, maana utawala wa Mungu hauko mahali fulani. Ingekuwa kama wa dunia, lazima tungekuwa na ikulu mahali fulani. Nasema sasa ikulu ya Wakristo, Waluteri labda mngepambana, nasema iwe Ujerumani, Waroma wangepambana iwe Rumi, Italy, Waanglikana wakasema iwe Uingereza. Kwa tungepiga kura tuchague ikulu ikae wapi, lakini ikulu ya mbinguni haipigiwi kura, inaikaa ndani ya moyo wa mtu anayetubu. Wakati unatubu unakaribisha utawala wa Mungu. Haleluya! Utawala wa Mungu unaingia ndani yako na wewe unaingia katika utawala wa Mungu. Maana yake wewe unakuwa unamilikiwa na Mungu, unamilikiwa na kanuni za mbinguni, lakini inawezekana sio zinazokumiliki. Ndio maana kutokea msiba unamilikiwa na kanuni za mila za kwenu. Usiingize nuksi, usiingize balaa. Nataka nikwambie, ukiwa na Yesu penye balaa, wewe ndio unaweka balaa pembeni, baraka inakuja, maana unatembea ndani ya baraka ya kimungu. Mungu yuko ndani yako. Bwana asifiwe. Mambo hayabadiliki. Kwa sababu tunatamani kubadilisha mambo kwa nje, kunaanzia ndani. Haleluya.